Mtazamaji popote ulipo, ninakusabahi nikitumai kwamba Alhamisi yako inakuendea vema. Fahari yangu tena kubwa zaidi kuungana nawe kwenye taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7. Tuna mengi tu tuliyokuandalia mtazamaji. Ninakukaribisha, karibu tuandamane sote hadi tamati. Mienyi wako Andrine Kilemi, karibu. Tunaanza na taarifa kuwa aliyekuwa naibu rais na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kutua nchini kupitia angatua ya JKIA wakati wote kutoka sasa. Gachagua ambaye amesitisha ziara yake ya Marekani anatarajiwa kupokewa na mbwembwe na viongozi wa upinzani pamoja na wafuasi wake, huku maafisa wa usalama wakiwa wamewekwa katika hali ya tahadhari. Hebu sasa tuvuke moja kwa moja hadi katika angatua hiyo ya JKIA, tuungane naye mwandishi wetu wa habari Sydney Chazima. Sydney, hali ikoje tangia tulipozungumza asubuhi? Je, tayari tumepata kumuona huyo kinara wa DCP Rigathi Gachagua au bado ni katika hali ya kusubiri subiri?
Naam, Andrine, tulizungumza mwendo wa saa 5 nikakueleza kwamba kulikuwa na shamra shamra tu za kumngoja kinara wa DCP Rigathi Gachagua, na tunaelezwa na wafuasi wake hapa kwamba katika muda wa dakika 20 hivi ama dakika 30 Rigathi Gachagua atakuwa na wasili ama atakuwa anatua hapa katika uwanja huu wa JKIA. Kila ambacho tunaweza tazama saizi, kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha picha ambazo ziko hapa, ni kwamba wafuasi wake wamemiminika katika kitengo hiki cha International Arrivals, ambapo Rigathi Gachagua anafaa kutokea katika mlango huu ili akuje ahutubie wafuasi wake. Na tumeona kwamba upande ule wa kwanza ambao tulikuwa nikizungumza nawe katika mwendo wa saa 5 hivi ni kwamba wafuasi wake Rigathi Gachagua wamesonga hadi hapa na wamekuwa wakiimba nyimbo za kumsifu na hata wimbo wa taifa wakitegea kumlaki. Na kile pia ambacho unaweza kujuza Andrine ni kwamba nje ya angatua hii ya JKIA kumekuwepo na vurugu tu kidogo, tukiona kwamba polisi wamekuwa wakikabiliana na wanaojulikana kama ni wafuasi au sijui ni wafuasi wa Rigathi Gachagua, na tumeona magari mawili matatu hivi yameweza kupasuliwa vioo vyao vya magari. Kulikuwa kuna vurugu kidogo tu, lakini humu ndani hali imekuwa tulivu. Hata ukiona polisi ambavyo wanavyozungumza na wafuasi wake Rigathi Gachagua ni kwa kipole tu, hamna mambo mengi. Hata unavyosikia sasa wameanza kutoa zile chants zao ambazo Rigathi Gachagua amekuwa akiwaongoza katika shughuli hii. So kama ninavyokueleza ni kwamba muda wa dakika kama 20 hivi ama 30 hivi, ukiendelea na taarifa zako za saa 7, Rigathi Gachagua atakuwa anatua hapa na tutaweza kufuatilia zaidi tujue ni nini ambacho atatueleza. Tunaeleza kwamba zaidi pia nikikueleza Andrine kwamba alitarajiwa kuingia na ndege ya Lufthansa, lakini tukiangalia katika ile manuscript ama ile maelezo ya usafiri ya ndege ni kwamba ndege hiyo ya Lufthansa inaingia jioni, na ndege ambayo inawasili katika muda huu kati ya saa 6 hadi saa 8 ni ndege ya Ethiopia Airlines, na inatarajiwa kwamba Rigathi Gachagua huenda ametua na ndege hiyo ya Ethiopia. Kwa hivyo ni mambo tunafuatilia tu hapa na tutaweza kueleza baadaye ni nini kilitokea, na kama kuna swali pia Andrine waweza uliza, nitakujibu.
Naam, Sydney Chazima, asante sana kwa kutuchorea taswira hiyo kamili ya hali ilivyo, lakini labda kuuliza tu iwapo viongozi wengine wa upande wa upinzani, kwa mfano Daktari Fred Matiang'i, yule kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, umeweza kuwaona huko labda wakimsubiri subiri Rigathi Gachagua?
Naam Andrine, labda nina macho mengine lakini sijawaona. Sijamuona Matiang'i, sijamuona Kalonzo Musyoka, labda wako katika kitengo cha VIP ambacho kiko upande mwingine ule, lakini wale ambao wamejitokeza hapa mbele ya halaiki ya watu Ni wabunge wengi au waheshimiwa wengi ambao wamekuwa wakimfuata Rigathi Gachagua na haswa wanaotoka katika eneo la Mlima Kenya la ambayo ni ngome yake. Lakini wa viongozi wale wa upinzani wakiwemo Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na hata kinara mwenza wa DCP Cleo Malala hatujawaona machoni, hatujawatia machoni hadi sasa, lakini huenda wako katika kitengo cha VIP kule upande mwingine wa angatua hii ya JKIA, na tunasubiria kwamba wanaweza tokea wakati wowote na tuweze kujuza zaidi. Lakini kilichoendelea sasa ni sisi ni tegea tegea zetu tu hapa tujue kama mheshimiwa anawasili wakati upi. Andrine.
Labda Chazima, viongozi hawa hawajapata kuonekana katika angatua hiyo, labda ina maana gani kwa upande wa upinzani ambao wanaonekana ni kana kwamba hawako pamoja au hawazungumzi kwa lugha moja? Ina maana gani picha hii ambayo tunaishuhudia kwa sasa? Maanake unasema haujawaona kwa macho yako.
Hatuwezi sema kikamilifu kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, na kama nilivyokueleza, huenda hawajajitokeza mbele ya halaiki hii, na pengine wako upande wa VIP ambacho tutaendelea kudadisi tujue ni kama wamefika. Lakini kama unavyosema, ikiwa hawajafika hapa, katika siasa wazungu wanasema kwamba there are no coincidences, na hilo swali ambalo unauliza ni swali zuri sana, kwa sababu kukiwa na jambo kama hilo itasemekana kwamba ni kama hawa wangwana hawazungumzi kwa lugha moja ama hawatembei kwa njia moja, lakini tutegee tu, tunaweza watia machoni hivi na hivi, na naelezwa na Gachanja, mpiga picha wangu, kwamba huenda Rigathi Gachagua ni kama ananusia nusia katika lango hili la international arrivals. So tumpe muda kidogo tu tuone kama tutampata machoni. Andrine.
Haya basi, Sydney Chazima, mtazamaji, mwandishi wetu wa habari kutoka uwanja wa JKIA, ambapo wakati wote kutoka sasa kinara wa DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kutua kwenye angatua hiyo ya kimataifa baada ya kusitisha ziara yake ya takriban siku 43 huko Marekani. Anarejea hapa nchini Kenya, anasema kwa mipangilio ya siasa au chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa kufanyika. Tutakuwa tunarejea huko kwake Sydney Chazima na Peter Gachanja kupata kupokea hali halisi ya hali ilivyo katika angatua hiyo wakati wowote kutoka sasa, akitarajiwa kutua huyo kinara wa DCP Rigathi Gachagua. Bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunakuletea picha hizo za moja kwa moja, lakini kwa sasa.